Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunarejea katika ada yetu baada ya mapumziko mafupi ya Idi na sikukuu kukumbushana masala mbalimbali katika ibada zetu, na kama tulivyokuwa tumejiwekea kwamba tutakuwa tunakumbushana kipindi hichi masala mazima ya kuhusu swala, tunarejea katika jambo letu la swala, kwa sababu swala ndio kila kitu. Sila baina al-abdi wa rabbih, ni mafungamano kati ya mja na Mola wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kukielezea mara kwa mara ili tujikumbushe tunapokuwa tunatekeleza swala zetu, tuzitekeleze katika usahihi ili ilete ile tija au makusudio yaliyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni nini? Ni kuachana mambo munkarati, mambo ambayo chukivu hayatakiwi katika sheria, na mambo ambayo machafu machafu katika sheria. Kama unavyojua, tulieleza huko nyuma namna gani swala inaanza. Tulianza kwamba swala inaanza katika mambo ya mirhad, sehemu ya kuchukulia udhu kule, yani kusudiwa msalani ndio udhu, swala yenyewe inapoanza huko. Unapoenda msalani, maana kujitahidi ufanye haja kwa namna ambayo nguo zako zisishikwe na najisi, kisha ukaja kutia udhu, udhu ukamilike kama tulivyokuwa tumekumbushana. Kisha tukieleza swala ni nini, ni vipi, kwamba kuna shuruti, kuna arkani, kuna suna ndani yake. Tukafikia kuielezea mlango wa salatul jamaa, hapo mlango wa salatul jamaa. Lakini kwa sababu kuwa ni kipindi kirefu kimepita, basi sio mbaya kukumbushana kwa ujumla kwamba ile swala vipi anapotakiwa mtu anaposimama kutekeleza ibada kama hii. Daiman Muislamu kuswali kwake ni fardhi. Kwa hiyo atakaposimama Muislamu, umeingia wakati, kwanza anatakiwa ajitoharishe, kisha ajistiri mwili wake kwa sheria ilivyotajika. Utupu uko tofauti tofauti, umegawanywa na maulama, lakini utupu manake uchi ndani ya swala unajulikana. Kwa mwanaume ni kustiri sehemu zake mabaina surratu rukba, na hiyo ni kwa sababu ya hali chache au nyakati za uhaba wa mavazi. Lakini ikiwa itapatikana mavazi, basi kujistiri mwili mzima kwa kutafuta heshima na ile amri aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni vipambo vyenu, nguo zenu zilizokuwa nzuri mtapokwenda kuswali. Basi inabidi tujifunike mwili mzima. Lakini kikawaida kwa mwanaume utupu ndani ya swala ni mabaina surati wa rukba, kama tulivyoeleza huko nyuma. Mwanamke inakuwa jamii badaniha, inakuwa mwili wake wote, illa alwajha wal kaffain, isipokuwa uso na vitanga viwili. Kwa hiyo hata nyayo mwanamke anaposwali zisionekane. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sehemu ya aura ndani ya swala. Au anapokuwa nje ya swala kuna mazungumzo yake ambayo sio topic yetu. Kwa hiyo masturul aura, hawe mwenye kujistiri. Mustaqbil qibla, aelekee qibla kama kawaida. Fayuqimu laha hatta idha faragha min lafdh al-iqama, atasimamisha swala kwa ndio kusema sunna wake. Ukitaka kuswali ni sunna, kuadhini na kuqimu ni sunna, lakini inawezekana ukaswali bila hivyo na swala yako ikawa imesihi, umepoteza tu fadhila ya sunna au fadhila ya kupata mambo mazuri. Kisha atanywa mikono yake hadhu mankibain, uelekeo wa nini wa mabega yake, kama tulivyoashiria huko nyuma, Nawi yani lisalata ni sala, manake unapotakiwa kuhirimia swala ile mikono yako sunna. Takriban katika swala kuna sunna 500, wengine wamezifikisha 700 maulama, wengine wamefikisha 1000. Basi ile pia kunyanyua mikono yako ukaelekeza uelekeo wa mabega yako mawili, yani ukaelekeza hayo yani hadhian, ukaelekea muhadhian biha mankibai, mabega yake mawili pia ni sunna nyingine. Kwa hiyo akisha rafa mikono yake, kunyanyua mikono yake na kuleta takbira, basi hapo atakuwa ametekeleza sunna nzuri, na huku akinuia kama nilivyosema, mara nyingine avutishe ile takbira kwa kupata nia. Allah, ile nia ifanyeje? Imepatikana, kwa sababu kama tunavyosema nia mahalluha alqalb, sehemu yake ni wapi? Ni moyoni. Watalafudhu biha ikhtilaf, wengine wakasema talaffudhu biha sunnatan isti'anan lilqalbi, ni sunna kwa sababu inasaidia moyo. Wengine wakasema bid'a, haihitajiki kwa sababu Mtume sema hakutamka nia ndani ya swala, lakini waliosema hivyo Mtume katamka nia kwa sauti sehemu nyinginezo, maulama wakafanya kiasi hata kwenye swala yafaa kwa sababu isti'ana lilqalbi, na ni masala khilafu, hakuna haja ya kuyaingia. Wewe hufanye lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokelea kwa wepesi. Sasa akishamaliza hapo, anatakiwa arudishe mikono yake katika fauka sudrihi, kama ilivyojulikana unavyofanya siku zote katika kifua chake. Fauka hapa imekusudiwa ni ya chini kwa Kiswahili chetu, so fauka sadrihi ndio maana wengi imewatatiza ile kwamba aweke mikono yake fauka sadrihi. Wengine kwa kutokujua lugha wakaona fauka sadri ni hapa, kifua kina juu na chini, na ajabu kwamba huku kule kwenye koromeo ndio chini ya kifua na wenyewe define, na huku chini ndio juu ya kifua. Kwa hiyo fauka manake fauka sadri sio hapa. Wengine wakafahamu fauka sadri, na utakuta wengine wanafunga hapa kwa zile ibara za kifiqhi na zilivyokuja zinababaisha. Wengine wanajua fauka sadri hapa, lakini waliofahamu lugha fauka sadri manake ni chini kwa sisi Kiswahili. Unaona Kiswahili hakijatumika sehemu ya sheria kwa sababu kichache katika kueleza kwake mpaka tuelewane. Kwa hiyo manake nakujua kwamba fauka sadri manake juu kidogo ya hapa ni katikati baina kitovu hapa na kifua, kwa Kiswahili chetu ndo sehemu ya kuweka mikono kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Kisha atasoma dua ya istiftah kama tulivyosema, kufungua swala yako, wajjahtu wajhiya, utakapoweza mwenyewe, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallah wa asira, au ukasema wajjahtu wajhiya alladhi fatara samawati wal arda hanifa musliman mushrikin. Atasoma namna hiyo. Akishamaliza suratul Fatiha ni katika nguzo tulieleza kwa nyuma, akileta amin, kisha yaqra sura sunnatan, atasoma sura kwa njia ya usunna. Katika swala mtu akiwa hajasoma sura yote ndani ya msahafu baada ya kuwa ameshasoma suratul Fatiha, hii inaonekana kwake yeye ni jambo la ziada, jambo la sunna la fadhila, lakini tunaweza tukaswali bila ya kusoma hizo sura na swala ikapokelewa. Muhimu kwamba isomwe suratul Fatiha kwa sababu ni nguzo ndani ya swala. Na baadhi ya maulama kama madhhab wao hawaoni ni nguzo, Imam Malik haoni kwamba ni nguzo. Wao unaweza ukaleta tasbihati yote ile, lakini sio ukae kimya, ulete tasbihati kama la ilaha illallah au ukaleta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na hiyo kwa ikhtilafu ilivyopokelewa, wao ni kwao ni sharti kusoma suratul Fatiha. Sisi kwetu ni nguzo, kama hujasoma manake haitoswilihi swala yako. Kwa hiyo atasoma suratul Fatiha, kisha kama hapo atasoma ma tayassara min alqur'ani istihbaban, min ayati qur'ania, kisha anaendelea sasa kunyanyua mikono kama tulivyokumbushana kule, ni sunna kunyanyua mikono sehemu nne. Pale unapohirimia takbir ihram, sunna kunyanyua mikono, Allahu akbar, takbir ihram. Kisha unapokwenda kwenye rukuu ni sunna pia kunyanyua mikono, unaenda kwenye rukuu. Kisha unapotoka katika rukuu kuja itidali ni sunna kunyanyua mikono. Kisha unapotoka sasa kwenye rakaa ya pili kutoka chini kwenye sujud, ikiwa ni rakaa ya sasa unaenda ya tatu, maana ushamaliza mbili unakwenda ya tatu, ni sunna pia kunyanyua mikono. Hizi sehemu nne ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikionekana kunyanyua mikono sehemu hizo, na akasema katika baadhi ya maeneo Akisema namna, akifanya namna hiyo, atafanya namna hiyo kwa swala zote, kwa swala nzima itakavyokuwa. Na kila katika rukuu kuna maneno yake atasema, kwenye sujud kuna maneno yake atasema, kwenye itidal kuna maneno yake atasema. Kwa mfano kwenye rukuu atasema subhana rabbiyal azim, ambao hili wengi sana tunachanganya. Kuna wengine subhana rabbiyal ala ya kwenye sujud wao wanaileta kwenye nini? Kwenye rukuu. Wanasema mara nyingine tunasikia namna ukipita mtu anaswali unasikia subhana rabbiyal ala subhana, na yeye yuko kwenye rukuu. Sasa sunna aliyofanya Mtume swalla salam ni kwamba katika rukuu unaita subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kutakata ni mawi ni kwa Mola wangu mlezi aliyo mkubwa. Ama ile kule subhana rabbiyal ala aliyotukuka zaidi ni kitu kingine na eneo jingine linalofanywa. Atafanya namna hiyo mara ngapi? Mara tatu. Imam ni lazima anapokuwa anaswali jamaa kufanya mara tatu. Maamuma anayo khiari, atafanya mara tatu, mara tano, mara saba, mara mwisho mara 11. Zile tasbihi kuzileta, ana khiari yeye mwenyewe. Baada ya hapo tunakwenda katika nini? Katika kurukuu, kufanya itidal. Akaenda katika itidal maarufu, neno letu tunasema sami Allahu liman hamida. Ukiwa wewe ni maamum hutolisema hilo neno, utafuatisha dua. Baada ya hapo utasema rabbana lakal hamdu, inatosheleza kwa ufupi rabbana lakal hamdu. Lakini ukiendelea kwa dua nyingine kwamba hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kisha ukaendeleza na dua zilizopokelewa, utakuwa umepata fadhila zaidi. Lakini kusema sami Allahu rabbana walakal hamdu inakuwa imetosheleza. Atakwenda mtu kwenye kusujudu, ataweka jabaha lake. Kwa madhhabi Shafi'i lazima aweke jabaha ili paji la uso pamoja na mgongo wa pua yake iguse katika ardhi. Yani kuna wengine wakisujudu hawasujudu kwenye paji la uso, wanasujudu juu ya nywele huku, yani kama anajiinua kichwa chake hivi, inakuwa ile haijatimia sijda kwa namna nzuri, kwa sababu sijda iliyoonekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa hata akimaliza swala, ndio maana ikapokelewa pia sunna ya kupakusa uso unapomaliza swala, kupakusa uso. Wamekhtalifiana maruati wa hadithi, wengine wasema Mtume sasa alipakusa eneo la jicho lake la kulia tu hivi, wengine wamepokea kwamba alipakusa uso mzima baada ya kutoa salamu. Kwa nini? Kwa sababu tunajua facilities za zamani zilivyokuwa sio kama sasa hivi. Sasa hivi mashallah tuna mazulia mazuri, zamani mdongo wa kawaida. Kwa hiyo alikuwa akiinama mtu onekana ana alama kwenye pua. Kwa hiyo maulama wakachukua kwamba ile sijda iwe mzuri na imekamilika kwa usuna wake ni kwamba paji la uso pamoja na amfi yake. Hata kwenye vitabu vya kifiqhi ndo wanaabiri namna hiyo, wanaelezea namna hiyo. Kwa hiyo atafanya namna hiyo, ataweka jabaha lake chini na pua yake, na huku akisema subhana rabbiyal a'la. Hapo ndo eneo la kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kutakata nimawi ni kwa Mola wangu mlezi aliyo mtukufu kuliko chochote kile, ndio maana yake subhana rabbiyal a'la. Atasema namna mara tatu. Kwa imamu ndo kama tulivyosema, wajibu kusema mara tatu. Kwa maamuma anaweza akazidisha anavyotaka. Daima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiangalia takhfifu akiswali na watu kwa pamoja, lakini akiswali mwenyewe peke yake alikirefusha. Ukimfuata fabiha. Baadhi masahaba alikimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akisimama mpaka akachoka, wanaweka na fimbo zao wanasimama, na ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuswali. Walikitaka fadhila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikirefusha visomo vyake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio pale ukaona pia baadhi ya maeneo wanapenda kidogo kurefusha baadhi ya visomo na pia kuna ikhtilafu baina ya maulama wawili katika madhhabi Shafi'i, baina Imamu Ramli na Imam Ibn Hajar, kwamba ipi bora katika sala, kusoma sura kamili hata kama ile sura ni fupi sio mrefu, na kusoma baadhi ya aya au baadhi ya aya hata sura mfano ikawa ni mrefu, tuweze kukumbuka Qur'ani. Wakawapishana. Imam Ramli akasema, hawa ni wakubwa katika madhhabi Shafi'ia ambao murajihin na wengine muhaqiq, Kwamba wao wakawa wameona kusoma, Imam Ramli anasema kusoma sura mrefu hata kama haijamalizwa kwake yeye ndio aula. Kwa sababu gani? Qur'an ni mawaidha, tupate kusikia leo aya hii, aya hii, aya hii, tunafua mafunzo aya. Na Imam Al-Hajar akasema kwake ni bora kusoma sura kamili hata kama ikiwa ni fupi. Kwa hiyo mara nyingine maulama wanachanganya, wanatumia kauli hii, wanatumia na kauli hii, lakini tujue kwamba unapokwenda pale katika rukuu unatakiwa useme subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wa in daa bi khairin bihusni, jambo halikatazi. Ukiomba Mungu katika kusujud ni jambo ambalo halikatazi. Tambihi tu, ukiwa unaomba Mungu kwa lugha ya Kiarabu tawakkal, hakuna mushkila. Lakini ukiwa unaomba Mungu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, hapo ndo mushkila, inabidi uwaze yale maombi yako na wala usitamke wala usichezeshe mdomo, kwa sababu itakuwa unasema ndani ya swala na haikubaliki kwa lugha nyingine yote. Maulama ndo wametupa mwongozo kama huo. Yaani unaweza kuomba shida yote, ya Rabbi, school fees sina, riziki, nimeomba, nimeapply kazi ipatikane, ya Rabbi nistirike. Hayo unaweza ukayasema katika kusujud, lakini ukayasema kwa njia ya nini? Kwa njia ya kuwaza katika moyo, kwa sababu innahu alimu sirr wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua yaliyojificha na yaliokuwa ndani zaidi ya kujificha. Lakini kwa lugha ya Kiarabu unaweza kusema Allahumma nas'aluka al-afwa wal afia, Allahumma nas'aluka dhambi kullihi ajilihi wa ajilihi, ukasema namna Yesu, ukamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Ndio kama tukaambiwa kwamba wa in daa bi khairin fa hasanun, akiwa ataomba jambo lolote la khairi pale katika kusujudu pale, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, akasema namna hiyo, alafu akaleta kitu chochote katika maombi yake, ni jambo ambalo hasanun, Maulama anatuambia haikusudiwa kufanya kwa lazima, lakini ni jambo hasan. So Mtume sallallahu alisikika kama vile katika riwaya ya Sayyidina Aisha, alikidhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa pale, so maana amesujudu muda mrefu mpaka akamshika kidole chake, Mtume akawa ameashiria, akakichezesha kile kidole cha mguu kuonyesha kwamba yuko hai. Kisha akamwambia Sayyidina Aisha, akaambiwa kwamba lazima tumuelekee Mwenyezi Mungu, tuwe waja wenye kushukuru kwa kumuomba na kumsikitikia yeye tu. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Mtume sasa akaashiria sehemu nyingi kwamba sehemu ya kusujudu ndiyo sehemu maudhui istijaba ya kutaka kujibiwa zaidi, pale ni eneo la kujibiwa dua. Maudhi sujud ni aqrabu ijaba, sehemu ya kusujudu ndio zaidi karibu kujibiwa dua yako. Kwa hiyo pale wewe omba unachokitaka, lakini angalizo ni kama hivyo tulivyoeleza, ukisoma dua yako ukaiomba dua yako kwa lugha ya Kiarabu hakuna mushkil. Ikiwa utaomba kwa lugha nyingineyo, basi ujitahidi kuwaza tu ile haja na Mwenyezi Mungu atakupokelea. Kisha atanyanyuka, atakaa baina sujudain, yani au sajdatain, yani julusu baina sajdatain. Hapo pia nayo atakuwa muftarishan lihilaihi, atakaa namna hiyo kwa muda kidogo kabla hajaenda sajda ya pili, ile sujudu ya pili hajaenda, atakaa hapo. Na ni nguzo kufanya namna hiyo, na mtu akitofanya swala yake inakuwa batil. Lakini ndani yake pia kuna sunna kusema maneno haya kwamba kusema rabbi ghfirli warhamni, yani ukasema rabbi ghfirli warhamni inatosha, kwamba Rabbi nisamehe mimi na unihurumie. Kutaka rahma ya Mwenyezi Mungu, kutaka huruma ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa katika mambo yetu mengi sana. Lakini ikiwa una fusha na wakati, unaweza ukaendelea na dua zingine kwa sababu Allah rabbi warhamni wahdini warzuqni wa'fu anni, ukasema na dua nyinginezo ambazo unaziweza kwa lugha ya Kiarabu, basi utakuwa umefanya jambo zuri. Kisha yasjudu maratan thania au sajdatan thania, anasujudu mara ya pili, na hapo atasema vipi? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ataendelea, kisha atakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, kumaliza swala na tashahudi maruf inajulikana. Kisha atatoa salamu, na salamu ile ni wajib kuitoa kwa lafdhi al-ma'rifa.
Kwa lafdhi almaarifa, kwa sababu ni nguzo kama tulivyosomeshana huko nyuma. Leo tumefanya kama kukumbushana in general, kwa ujumla, lakini kutoa salamu ni nguzo katika nguzo za swala. Sasa kuna wengine wanaikosa nguzo kama hii, ndio maana kubidi swala tukumbushane mara kwa mara ili isiharibike. Wengine wanaikosa hii nguzo ya kutoa salamu, wanafanyaje? Wanasema salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Wanasema salamu wakati haitakiwi kwa nakra, inatakiwa kwa maarifa. Maarifa ni nini? Kuitamka kwa alif na lamu, ambayo hapo utakuwa umetamka kwa lamu ashamsia. Alamu shamsia maana ile al haisikiki, ile al haisikiki, inaitwa lamu ashamsia, yani maana yake isikike as salam assalam. Sasa salamu alaykum warahmatullah, salamu inakuwa haijapatikana hii nguzo. Inatakiwa ianze assalam, yani uanze kwa alifu na uitie mkazo ile shada, assalamu alaikum. Kwa vitabu vya fiqh maulama kufanya kwamba watu walikumbuke hili jambo kwa uzuri, mpaka wamezihesabu zile shada za surati al-Fatiha, wamezihesabu shada za tahiyatu, kwa sababu hizi ni nguzo ndani ya nini, ndani ya swala. Wamezihesabu hizi huku 150, hizi huku 35, ili mtu anaposoma azingatie. Kwa hiyo nguzo hii ya kutoa salamu wengi tunaikosa, wachache najua, kwa sababu mara nyingi tunaswali kimazoea, au ndio unaona kwamba ni kawaida, ni kitu unaona kidogo, lakini kimejaliwa ni nguzo ndani ya swala. Kama hujafanya hiyo, hujatoka ndani ya swala, unahesabika swala umeiharibu au hujatoka ndani ya swala. Yani maana yake mfano mtu kaswali vizuri, sasa kumaliza akanyanyuka huyo akaondoka, hivi utakuwa umeharibu swala mzima ulioiswali, au utakuwa bado upo ndani ya swala ikiwa hujafanya matukio mabovu mabovu. Kwa nini? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hii swala ni muftatahatu bitakbiri wa mukhtatamatu bitaslim. Hii swala inafungwa, maana inafunguliwa au inaanzwa kwa kuleta takbira, na inafungwa na kumalizwa maana kutoka kwa kuleta nini? Kuleta nini? Assalam. Kwa hiyo ile assalam tuitamke kwa ukamilifu, tuseme salamu alaikum, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mpaka hapo itakuwa huyo mtu ameshakamilisha swala yake, iliyobaki tena ni adhikri na auradi na mengineo. Mwenyezi Mungu akituwafikia kwa ukumbusho huo mchache, kesho tutaendelea na mlango wa salatul jamaa. Hii kuswali kwa pamoja naye kuna taratibu zake. Kuna mtu anaweza kuja kuswali siku zote hapa, kumbe hana hata jamaa hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu zile sharti na mafungamano ya swala ya jamaa yeye hajazitambua. Kwa hiyo anajikuta anaswali jamaa lakini haandiki jamaa. Basi Allahu ghafurur rahim. Asa Mwenyezi Mungu akatupokelea kwa huruma yake. Ndio maana tukasisitizwa sana kisheria au tukahimizwa sana watu kuja kuswali salatul jamaa. Huenda kwa ule wingi tukusanyika Mwenyezi Mungu akatuonea huruma, lakini kuna wengine wapo ndani ya jamaa wanahesabika wameswali peke yao, hawapati zile fadhila za jamaa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'awil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.